Who holds the heavens in his hands? Who made the stars by the word of his power? Who put the spirit in man and causes all the earth to cry out glory?
Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha walio manyumbani mnavyotutazama na wale katika dunia yote, kwa sababu ya sisi kuwa hapa ni kwa ajili yenu, ili mkaweze kubarikiwa na neno mahali mtumishi wa Mungu aliachia. Kwa hivyo ninawaomba mnapotazama mioyo yenu mfungue mioyo ili mkaweze kubarikiwa, na nina imani ya kwamba mtabarikiwa. Kwa hivyo ningependa tuombe ili tukaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili aendelee na mafundisho mahali aliwaachia. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulibariki jina lako. Tunasema ni asante Mungu wetu ni kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya kipawa cha wokovu. Asante kwa sababu Bwana ya kutuweka sisi mahali hapa. Tunashukuru ni kwa sababu ya neno ambalo tunaenda kulipokea siku ya leo Mungu wetu. Naomba Bwana likaweze kubadilisha maisha yetu, tukakupende zaidi ya vile tulivyokuwa tunakupenda hapo awali. Asante ni kwa sababu ya mtumishi wako Jehova anapoenda Bwana kusimama na kupatia watu wako neno lako. Naomba Bwana ukamtumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Ningeomba niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend Joseph Chokera, na namkaribisha ili aweze kuwapatia neno mahali aliwachia, na ninaamini ya kwamba mtabarikiwa.
Huyu ni mke wangu, kama vile amesema Bwana atatubariki. Nataka tuendelee kutoka mahali ambao tuliachia tulipokuwa tunasikiza haya mafundisho wiki iliyopita. Naamini ya kwamba wapendwa, tukiwa pale nyumbani mioyo yetu iko tayari kuweza kubarikiwa na Mungu. Pia nataka kuchukua nafasi kumshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia kuweza kuwa na nafasi kama hii na kuweza kuwa na vyombo kama hivi tunatumia wakati huu kuweza kufikishia watu injili mahali tuko. Ingekuwa ni changamoto kubwa mambo kama haya yangetokea, alafu hiyo kwamba hakuna njia ya kufikia wengi wetu. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya teknolojia kwamba watu wengi kwa wakati huu makanisa mengi tunatumia njia kama hizi kufikia washirika, na zaidi ya hivyo tu wetu unabarikiwa. Kuna wengi ambao wanabarikiwa kupitia ujumbe ambao tunashirikiana. Wiki iliyopita tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ambayo yanaweza kuruhusu Mungu akaruhusu mabaya yanayofanyika kwetu wakati kama huu, mambo ambayo yana maumivu kwa wengi.
Ugonjwa huu ambao ni wa corona umekuwa kwamba umesumbua dunia nzima, na ni wakati ambao mataifa yameweza kujiangalia uwezo wao, wakaona kwamba kumbe kuna vipimo. Wanadamu ambao hufikiria kwamba wana uwezo wamefika mahali wakaona kwamba kumbe sio hivyo. Naamini kwamba hata wanasayansi pia wamepata changamoto na madaktari. Unagundua kwamba kumbe kuna maradhi mengine ambayo hatuyajui vizuri. Na kwa hivyo mambo kama haya kutokea hivi, tunawacha tukiwa na maswali mengi. Huo ndio ujumbe nimekuwa nao, na nimekuwa nikisema ya kwamba sababu wakati mwingine Mungu anaachilia mambo kama haya anatufanyikia ni ili aweze kujulikana kwamba yeye ni Mungu. Katika historia ya Biblia, katika historia ya maisha tumejua ya kwamba wakati mwingi Mungu huwa anaachilia mambo fulani yanafanyika, ndivyo wanadamu waweze kujua kwamba yeye ni Mungu. Na nikawa nimeanza wiki iliyopita kuweza kugusia mambo ambao tumeyatenda. Na nikaweza kuwa nimeyangawa mara mbili. Kukawa kuna matendo ambayo yalifanywa katika nyakati za kale katika Biblia, Agano la Kale. Na tukaangalia kwamba Mungu mara nyingi aliachilia tauni ama akaachilia maangamizo kwa watu kwa sababu ya dhambi. Na mambo haya yanafanyika kwa sababu ya mambo matatu ambayo tulianza wakati nilianza kufundisha. Nikasema ya kwamba watu wana dhambi tatu ambao wamefanya mbele za Mungu. Dhambi ya kwanza ni kwamba wamekosa kumjua Mungu. Na nikasema kwamba ukimjua kumjua Mungu kwa jina tu, kumjua Mungu na kumheshimu. Kwa hivyo nikasema kwamba hiyo kitu imekosa reverence kwake Mungu. Ile heshima inafaa kupewa Mungu ikawa imekosa. Ibada ambayo anatarajia kutoka kwa watu wake imekosa. Badala ya hiyo ikawa kwamba watu wanatenda matendo ambao hayafai. Na kwa hivyo kukatokea maangamizo nyakati hizo, na nikataja wakati ambao ni wa Nuhu na wakati wa Sodoma na Gomora, na wakati wana wa Israeli pia walikuwa wameasi Mungu wakati wa yule ambaye alikuwa anaitwa Kora, na ikawa kwamba Mungu akaachilia tauni ikaua watu wengi sana kwa sababu ya hasira kwa maovu watu walikuwa wanayatenda. Na tunaulizana kwamba nyakati zetu kama hizi ni kwa nini Mungu tena haachilie mambo kama haya? Jameni, wakati ambao ni wakati tuko na neema yake Bwana Yesu. Nikasema kwamba Mungu huyu ni yule yule, na wakati mwingi ametuonya katika maandiko na hata katika maandiko matakatifu, katika Agano Jipya imetuambia kwamba Mungu ni Mungu ambao ni wa hasira na ghadhabu. Na kwa hiyo maandiko imetuambia vile tuliona katika kitabu ya Waebrania ya kwamba ni jambo la kuogofya kuanguka kwa mikono ya Mungu ambao ana hasira. Na kwa hivyo nikagusia nyakati zetu ni dhambi gani tumefanya, ndio tukasema kwamba tutaendelea kutoka wiki hii. Na dhambi ambayo nilitaja ikiwa ya kwanza ni kwamba wachungaji au watumishi wa Mungu tuna majina mbalimbali. Ukiangalia vile ambavyo wakati mwingine tunafanya haifai, nikasema kwamba kumeweza kuingia hali ya kutumia neno la Mungu kuwa ni ya biashara. Unakumbuka Bwana Yesu akiingia, wakati alipoingia Yerusalemu kwenye hekalu na akaweza kuwatani ama akaweza kungeuza na kutupatupa meza pale kwenye hekalu, akawaambia nyumba yangu ni ya kumwabudu Mungu. Sisi tumekuwa watu ambao ni wa kutumia neno la Mungu, wengine wetu, sio wote, wengine wetu wamekuwa wanatumia neno la Mungu kwa njia isiyofaa. Wanaifanya katika kujiendeleza kwa mambo yao wenyewe, wanafanya mambo ambayo hayafai machoni pake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nikasema kwamba kuna wengine ambao vile tumeona na tunajua wanatumia kama biashara. Unapata kwamba kama ni muujiza unataka kuombewa lazima ulipe, na matendo mengine ambayo hayafai. Uzinifu umeingia katika nyumba ya Mungu na ni mambo ambayo hayaletei Bwana utukufu kwa njia yoyote. Na kumeingia pia matapeli ambao Yesu alisema ya kwamba kutakuwa na wengine ambao ni mbwa mwitu wamevaa kondoo za Mungu, kondoo ambao ni wamevaa ngozi za kondoo. Watu kama hawa wako katika nyumba ya Mungu, wamekuja wakapata njia rahisi ya kupata pesa ni kujiita wachungaji, na wanafanya lolote ambao wanaweza kufanya chini ya jua. Wamefanya jina la Bwana limenenwa vibaya, heshima iliyokuweko kwa watumishi wa Mungu imeondoka. Watu wamepata njia ya kudharau na kunena mabaya kuhusu kazi ya Bwana. Kwa hivyo kumeingia mambo furahi vile ambavyo tumekosa kutoa nuru yake kwa ulimwengu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu mahali popote tulipo, wale ambao tumeitwa na Mungu, tunahitaji tujue ya kwamba Mungu afurahii matendo mengine, mambo ya kujitukuza, mambo ya kujiinua, kuonekana sisi. Tunahitajika tuone Bwana haonekane zaidi yetu. Jambo lingine nikataja ni kwamba Mungu anachukia sana sana kuona kwamba watu ambao ni wanyonge wanafinyiliwa. Na nikasoma maandiko nikawaonyesha kwamba Mungu anasema kwamba watu ambao ni wanyonge wasifinywe. Akaongea kuhusu mambo ambao yatima, akaongea kuhusu mambo ya mjane, na akaongea kuhusu mtu ambaye ni maskini. Mungu hapendi kuona kwamba watu hawa wanateseka. Lakini ukiangalia duniani wapendwa, watu kama hawa wamejaa kila mahali.
Wamejaa kila mahali katika uso wa dunia. Utapata kwamba wengine hata wamefukuzwa kwao, hawana mahali popote pa kukaa, wametawanyika kote duniani, hawana kitu ya kula wala kunywa. Na unapata kuna wengine ambao wameendelea kutajirika, wamekuwa ndio watu wanakuwa na mali ya dunia hii, wakati wengine wanaendelea kuteseka. Mungu afurahii vile amesema, apendi na afurahia hata kidogo kuona mnyonge akifinyiliwa. Na haya mambo ndio yanafanyika sana katika dunia hii. Jambo lingine nilitaja wiki iliyopita ni kuhusu haki. Unapata kwamba watu hawapati haki kwa sababu kumeingia hali duniani hii inakuwa kwamba ni lazima kuwe na hongo. Majina imepeanwa mazuri, sijui ni chai, sijui ni nini. Unapata kwamba kama wewe una uwezo, kama wewe ni mnyonge, ni maskini, unapata kwamba kupata hata kazi, hata kesi yako kukatwa kwa kotini, kukatwa ndio uweze kupata haki yako inakuwa ni vingumu. Wakati mwingine kesi inavutwa miaka mingi ndivyo uweze kushindwa ama ukufe njiani, kwa sababu walio na uwezo wanahangaisha maisha yako. Kwa hiyo mambo haya Mungu anasema kwamba hayapendi, na niliweza kuwasomea maandiko katika kitabu ambao ni ya Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati, nikasoma kutoka mlango 16 kutoka mstari 18, na nikawasomea pia kitabu ya Kutoka mlango ambao ni 23 kuanzia mstari wa 6. Mungu anasema kwamba apendezwi hata kidogo na matendo kama hayo. Nataka kuendelea mahali ambao niliachia, kuendelea kwamba yale ambao tunayoyatenda mbele ya Mungu hayafai. Anasema katika kitabu ambao ni ya Jeremiah mlango wa 2 mstari ambao ni wa 34. Mungu anasema, also on your skirts is found the blood of the lives of the poor innocents. I have not found it by secret search, but plainly on all these things. Mungu anasema kwamba pia kitu kingine inanikasirisha ni kumwaga damu ya watu ambao hawana makosa, pouring the blood of the innocent. Hili imekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida wapendwa, dunia nzima damu imemwagika. Nchi yetu ya Kenya hii damu imemwagika. Watu unasikia kwamba watu kama akina Msando na wengine watu wanauliwa, hujui waliuliwa na nani. Unasikia kwamba damu watu wanauliwa kila wakati wote, unasikia kwa kila kona ya nchi hii. Unapata kwamba watu wanauliwa, hujui ni kwa nini huyu mtu akauliwa, ni kwa nini ikaenda hivyo. Unapata kwamba Mungu afurahii wapendwa, wakati ambao tunapoua watu ambao hawana makosa, na sio Kenya peke yake. Naamini kwamba vile Mungu alisema katika kitabu ambao ni ya Mwanzo mlango ambao ni wa 4 mstari wa 10, wakati ambao alipokuwa akiongea na Kaini, alipomuua ndugu yake Habeli, Mungu akamwambia kwamba damu ya ndugu yako Habeli inanililia kwenye mchanga. Nawaambia wapendwa, damu ambayo imemwagika duniani, dunia nzima kwa wakati wa kizazi chetu imefikia Mungu mbinguni. Nataka utupe mawazo yako katika dunia hii, uone ni watu wangapi ambao wameuliwa kwa dunia kwa kizazi hiki. Nataka utupe mawazo yako katika Middle East peke yake. Uangalie uone kwamba kule Iraki, wakati ambao kumekuwa na president ambao ni Bush, kutoka wakati ambao yule ambao alikuwa pale kama president wakati huo, unapata kwamba Saddam wakati huo damu ilimwagika ya watu wengi, imeendelea mpaka wakati ambao tuko hapa, watu wameuliwa watu wengi sana. Uangalie kama Rwanda hapa, wakati ambao watu waliuawa zaidi ya milioni. Uangalie wakati kama huu tunapoongea hapa, nchi ambao ni ya Syria, ni damu ya watu wangapi imemwagika mahali pale. Uangalie Wakristo ambao waliweza kuuliwa kule, ni matendo gani ambayo imefanyika kule. Dunia nzima kote kote, ukisikia historia kote, watu wanauana, damu inamwagwa ya watu ambao hawana hatia. Na Mungu anasema kwamba apendezwi kuona damu ya mtu ambaye ana makosa imemwagika. Everywhere in the world people are pouring blood and God is not happy about it. Kwa hivyo kitu ambao unasema ni kwamba wapendwa, tunahitaji tujue ya kwamba wakati unapoona Mungu akiachilia hasira yake kwa dunia, kuna mambo ambayo tumeyafanya hayamridhishi, hayamfurahishi moyo wake hata kidogo. Kwa hivyo ametuambia kwamba hata kuangalia umwagaji wa damu mahali ambao tumesoma katika kitabu ya Yeremia, anasema kwamba imejaa kwenye nguo zako. Nimeangalia nguo zimejaa nini? Damu. Na anasema kwamba haitafutwi sana, ni kitu iko wazi, anaiona tu. Kwa hivyo akitupa macho yake duniani wapendwa, damu ya watu ambao imemwagwa duniani hii bila kuwa na makosa. Imagine hata damu ya watoto through abortion ambao tumeruhusu watu wanaua. Unapata kwamba watoto ambao wanatupwa kila wakati duniani kote, kwa sababu sheria zimepitishwa kwamba mtu akisikia ako na mimba na anasikia kwamba haitaki aweze kuitoa, unapata kwamba Mungu afurahii mambo haya. Mpaka unapata kwamba kilio cha damu hii anasema kwamba inanifikia mbinguni, na hatuwezi kusema kwamba kila kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo Mungu akiangalia matendo ya wanadamu, we imagine serikali inaenda inapitisha sheria kwenye mbunge mahali mbalimbali duniani kwamba mama kama njia moja ya kuweza kwa afya, hata wakati mwingine si kwamba afya yake iko na hatari yoyote, ni kwamba uishi tu kwamba mimi huyu simtaki. Unaenda tu pale unamuona daktari, inatolewa. Hiyo ni kitu ambayo imekuwa ya kawaida.
Na kuuana tu ovyo ovyo. Polisi wenyewe wakichukua bunduki, wakiambiwa waweze kufanya mambo ya kuweza kumnyamazisha riot mahali, unapitia kwamba mtu ameuliwa. Watu wanauawa bila makosa, wapendwa. Unapata katika jamii Kenya hii kwanza, unasikia kwamba mume ameua mke wake, unasikia kwamba ameua watoto wote, unasikia mambo mengi yamefanyika. Mpaka nawaambia yale yanafanyika Kenya hii ni machache na kidogo sana ikilinganishwa na kinachotendeka duniani. Mungu akiwa mbinguni, wapendwa, anasikia vibaya na moyo wake unasikia kwamba huna haufurahii. Jambo lingine ambalo tunafanya mbele za Mungu ambayo haifai, na nimetaja kuhusu mambo ya justice, yale mengine ambayo tunayoyafanya mbele ya dunia hii ambayo hayafai na hayapendezi Mungu wetu hata kidogo, wapendwa, ni kwa sababu ya dhambi ambao tunairuhusu katika nyumba ya Mungu. Unapata kwamba Mungu mwenyewe, na nataka tusome katika Biblia, katika kitabu ambao ni Warumi. Kitabu ya Warumi nataka tuweze kuangalia mlango wa kwanza. Tuangalie katika mstari wa 26 kuendelea hapo mbele. Utagundua ya kwamba kuna vitu fulani ambao Mungu ametukanya na tunavifanya. For this reason, God gave them up to vile passions. For even their women exchanged the natural use for what is against nature. Likewise also the men, leaving the natural use of women, burned in their lust for one another. Men with men committing what is shameful and receiving in themselves the penalty of their error which was due. Na ukiangalia katika Biblia hapa, na nataka tena turudishe mawazo yetu ya kitu ambacho nilitaja wiki iliyopita, turudishe mawazo yetu katika wakati ambao ni wa Nuhu. Mungu napata kwamba alitaja na akasema kwamba kuna hii jambo ilitokea katikati yao wanaitwa wana wa Mungu walioona binti za wanadamu, na wakaja wakafanya mambo mabaya machoni pake Mwenyezi Mungu. Nataka tutupe tena mawazo katika Sodoma na Gomora. Kwa nini Mungu akawaangamiza? Mnakumbuka kwamba walikuwa ni watu ambao hii mambo ya gayism ama mambo ya homosexuality ilikuwa kwa wingi sana. Pata kwamba Mungu hapa anasema na anasema vizuri kwamba aridhishwi na wakati ambao watu wanakuwa waume kwa waume, wake kwa wake. Kuna hali ya kuwa wanafanya mapenzi au wanalala pamoja. Mungu anasema kwamba mambo haya hayampendezi, na unapata kwamba ni kitu ambayo imejulikana katika culture ya Mwafrika na katika Biblia Mungu amekanya. Lakini unapata kwamba mambo haya wapendwa na dunia nzima, lakini polepole tunapoendelea kuongezeka duniani, tunapoendelea kusoma sana, tunapoendelea kusikia kwamba sisi we own the world, tunafikiria kwamba dunia ni yetu, tunafanya mambo ambayo sisi wenyewe tunataka kufanya bila kufanya yale Baba anatuambia. Na Mungu hapa anasema kwamba apendi na apendezwi na mambo ya homosexuality, na unapata unashangaa kwamba hata lesbianism ilikuwako wakati huo. Mungu akasema kwamba wanawake wanawakiana mioto, wanaume wanawakiana mioto. Mungu anasema haimpendezi. Na kitu ambayo iko ni kwamba hili jambo ni kinyume na maandiko, na unapata kwamba makanisa mengine wapendwa, yameendelea yakavuka mipaka ambayo nimetaja ya dhambi tunafanya kanisani, wakaenda mpaka wakaweka wafu ama wakafanya ordination kwa hawa watu ambao Mungu amekataa, wakawa ndio wachungaji makanisani. An homosexual pastor, a lesbian who is also a pastor, wamejaa makanisani. Na nataka ni katika research zangu nikiangalia katika Wikipedia niliweza kupata ya kwamba makanisa kadhaa ambao nitakutajia, unapata kwa makanisa kwa jina kule Marekani na kwingineko duniani wameruhusu mambo kama haya. Nashukuru katika nchi yetu ya Kenya makanisa mengine tumesimama wakasema kwamba hawataruhusu mambo haya yafanyike, hata kama ndugu zetu kule kwingine wanaoyafanya. Ukiangalia kule Marekani unapata kwamba kanisa ambao ni makanisa ya Evangelical Lutheran kule USA, unapata kwamba hili ni jambo la kawaida, homosexuals na lesbians. Siku moja kuna rafiki yangu aliniambia, alianza kwa kanisa moja akakaribishwa kuhubiri pale, na alipoingia kwa madhabahu kama vile nimesimama, akaanza kuhubiri neno. Wakati alipopanua kinywa chake tu hivi, akaanza kukemea hayo matendo ambao wanaoyafanya. Mchungaji alitoka mahali alikuwa amekaa na akaja akamshika mkono akamwambia shuka chini. Akamkalisha chini akamwambia kwamba huwezi kuongea maneno kama hayo mahali hapa. So hizi ni vitu ambazo zinaendelea. Na mnataka kuniambia Mungu akiwa mbinguni amefurahia sana kwa matendo ambayo tunayoyafanya? Na nimewaambia kwamba tumekataa kumpatia Mungu wetu heshima, tumekataa kumwabudu kama Mungu, tunamfanya ni kama mtu wa rika yetu, we do what we want. Alafu unasema kwamba dunia itakaa tu vizuri, tuelewe, tuendelee kufurahia tukijipiga kifua. Mungu yuko wapendwa. Kwa hivyo wanaendelea, unapata kwamba Presbyterian Church of USA mwaka wa 2012 ndio mara ya kwanza waliweza kusimamisha mmoja, wakamsimamisha kama mchungaji, na ni mtu ambao ni lesbian, ni mtu ambaye alikuwa homosexual.
Hii kitu imeendelea kama vile Episcopal Church, kama vile Disciples of Christ, Church of Scotland, Church of England kule UK, Church of Sweden, Church of Norway, Church of Denmark, Evangelical Church of Germany, Protestant Church of Netherlands, United Protestant Church of France, Anglican Church of Canada, United Church of Japan. Unapata kwamba makanisa haya yote na mengine mengi yaendelea kuongezeka kila siku. Haya ukienda utaenda upate mchungaji ambaye ni homosexual ama lesbian amesimama kwenye madhabahu anahubiria watu kila Jumapili. Ni watu ambao wameruhusu mambo haya, na mnasema kwamba Mungu akiwa mbinguni anasema haleluya, dunia ikae kwa amani. Ni lazima Mungu atakasirika, na akikasirika afanye kitendo ambao itakufanya wewe mwanadamu ujue kwamba I am not happy. I am not happy. Wakati mwingine nilisoma mahali pengine kwa WhatsApp juzi, ikawa kwamba inasema kwamba Mungu amesimamisha dunia, ameiweka ipumzike ndio aweze kuifanyia repair. Ni kweli. Naamini kwamba ameamua tupitie mambo haya ndio tuweze kujiundia wengi wetu ambao tutafanya mambo yetu tukifikiria kwamba tuko sawa. Nataka niwaambie wapendwa, pia unapata kwamba hawa watu makanisani hawa watu wanaweza fanya mambo yao. We all know about hawa ambao tunaita ni kikundi kikubwa ambao kimeundwa duniani siku hizi na wametengeneza njia nzuri ya kuweza kujitetea. Lesbians, gays na wale ambao sema kwamba bisexuals na transsexual, transgender. Unapata kwamba wamejiunga pamoja na wakatengeneza kikundi ambao inawatetea. Kwa kila nchi unapata kwamba iko, hata Kenya hii iko, lakini mimi nasema kwamba lazima nisimamie ukweli wako, wanasema na wanajitetea. Na ikawa kwamba kanisa limekuwa halitaki kuweza kuwekelea watu hawa mikono waweze kutumikia Mungu wakijiita wachungaji na bishops. Na ikawa kwamba imeleta shida katika nchi nyingi, na kwa hivyo kule ambayo imefanyika ni kwamba sheria zinapitishwa. Kama pale kule Marekani unapata kwamba tarehe 24 mwezi ambao ni wa sita, mwezi wa sita mwaka wa 11 katika New York State waliweza kupitia sheria ya kwamba hawa waume kwa wake na wake kwa wake waweza kuwa wakiunganishwa kwa kanisa kuwa mke na mume na waoane. Hii ni mambo ambayo imepitishwa makanisani. Na imekuwa hiyo jambo imekuwa ikiendelea. Imekuwa hata matata, mnajua kwamba imeletwa kwa nchi yetu ya Kenya hapa kwamba kuweza kwamba watu wa LGBT waweza kuruhusiwa, waweze kuwa wanaruhusiwa harusi kanisani. Mchungaji akuja waunganishe, waweze kwenda pale kwa Attorney General waunganishwe kama mke na mume. Ati mume amekuja na mume mwingine, wanasimama kanisani na wewe mchungaji waunganishe. Na wacheni niwaambie wapendwa, wachungaji wengine wamefungwa kule Marekani kwa sababu walikuja wakasema wanataka kuunganishwa, mchungaji akakataa akasema sifanyi hiyo, na mchungaji akaweka pingu akafungiwa ndani. Haya ni mambo ambayo yanaendelea saa hii. Hapo nasema kwamba Mungu akiwa mbinguni anafurahia sana. Katika dunia saa hii nataka nikuwatajie nchi nyingi ambao saa hii wanaunganisha lesbians kuwa mke na mume na homosexuals kuwa mke na mume. Mfano ni kama vile Australia, Austria, Argentina, Belgium, Brazil, France, Iceland, Luxembourg, Mexico, New Zealand, Portugal, South Africa, Finland, Sweden, United Kingdom, Canada, Colombia, Denmark, Ecuador, Finland, Germany, Ireland, Malta, Netherlands, Norway, Spain, Israel, France, Taiwan and Costa Rica. Hizo ni nchi already saa hii. Ukienda utapata kwamba kwenye kanisa kuna mtu ambao ni homosexual au lesbian anasimama kwenye madhabahu kuhubiri, ameunganishwa. Ama uende upata kwamba wameunganishwa kuwa mke na mume. Na nchi hizi unapata kwamba hivi karibuni South Africa ndio katika Afrika waliingia kwa hiyo mpango. Na unapata hapa hata nchi yetu ya Kenya pia kuna hiyo pressure sana ifanyike. Wapendwa, kama mtumishi wa Mungu mimi nasimama na kusema haitakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akiwa mbinguni afurahii. Halafu mnasema kwamba Mungu ataruhusu tu dunia iendelee vile inaendelea. Unajipiga kifua ukiamini kwamba kila kitu kwa sawa sawa. Mungu atafurahia wapendwa. Mambo ambayo tunayafanya wakati wetu ni mabaya na maovu kushinda yale yalifanyika wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu. Ukiangalia katika Biblia utagundua ya kwamba mambo imeenda hata zaidi. Waabuduo shetani. Wakati wa kale wapendwa, haikuwa hivi vile iko siku hizi. Unapata kwamba saa hii kumwabudu shetani amekuwa mungu mwingine, na makanisa ya kumwabudu shetani yameendelea kukua na kuwa na wafuasi wengi. Namna ni kitu ambao kitu kama mwaka wa 1967 Unapata kwamba kuna huyu jamaa ambao wengi wetu mnaomjua na huwa anatajwa katika viwango mbalimbali ambao ni Anton LaVey. Mnamjua vizuri Anton LaVey, alikuwa ni mtu ambaye mwanzilishi wa kanisa la kwanza la shetani kule Marekani. Na alipoanza alikuwa yeye ni mwimbaji na alikuwa ni mtu ambaye anasifika sana. Na akaianza polepole. Wakati huu kuna makanisa ambao ni ya shetani kila mahali na wana wafuasi ambao hata hawajifichi. Na kuna wengine wetu ambao wengi huku wanaofanya mambo kama haya. Siku ya leo unasikia kwamba kuna Illuminati, kuna watu wengine waabudu shetani, wameleta mpaka uganga na urogi katika nyumba ya Mungu. Watu wanasema kwamba wanamwabudu Mungu. Na wapendwa, mnasema kwamba Mungu sasa ataangalia tu. Na mnajua amewapatia mambo matatu: mnijue, mniheshimu na mniabudu. Halafu mnafanya vitu zenu vile mnataka. You just do what you want, na unaamini kwamba unasema kwamba Mungu hajali. Mungu haoni. Hii dunia iko sawa sawa. Acha nikwambie kwamba haitakuwa hivyo. Mungu anasema kwamba nitaruhusu tauni iingie kwa dunia. Tauni hii wapendwa, si kitu rahisi. Wewe imagine tauni ambayo within 3 months dunia nzima imetikisika. Na mnasema ni shetani. Sio shetani. Mungu anaachilia watu wajirudie, waone makosa yao na impatie nafasi ya kurekebisha. Yeye na ninyi pia tuweze, na sisi pia kama wanadamu tuweze kurekebisha makosa yetu. Kwa hiyo unaona kwamba tunafanya mambo ambayo hayafai machoni pake Mwenyezi Mungu. Kuangalia nyakati zetu. Mtu mnakumbuka vizuri kacha Charles Darwin. Charles Darwin mnamjua kama kwamba ni mwanzilishi wa mambo ya evolution. Mahali ambao wanamkana Mungu. Na maandiko inasema kwamba anayesema hakuna Mungu huyo ni mjinga. Yeye unapata kwamba anasimama na anaandika mambo mengi sana katika mambo ya sayansi. Akisema kwamba hakuna Mungu yeyote, na akisema hakuna Mungu anasema kwamba hata viumbe ambavyo mnaviona havikuumbwa na Mungu. Vilitokana tu na organism fulani ambayo iliweza kuinuka ikaanza ikatoa hata miti, ikatoa wadudu na wanyama ambao unawaona na wanadamu. Ilitokana tu na organism au chembe chembe fulani ambao iliweza kumea yenyewe. Na ilimea kutoka wapi? Hiyo chembe chembe ilitoka wapi? Anasema kwamba kubadilika mnakoona, hata mwanadamu alikuanga wakati mmoja alikuwa yeye alikuwa ni kama monkey, babu ni kule msituni. Alafu amebadilika mpaka akawa namna vile tuko. Unadharau Mungu na uwezo wake na ukasema kwamba Mungu hayupo, na ukasimama ukapiga kifua chako, tukae vile tunataka na akili ya mwanadamu. Wapendwa, acha niwaambie, Mungu atasimama waonyeshe ya kwamba I am there. Na atafanya kitendo ndio mjue ya kwamba mimi ni Mungu. Na kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, twahitaji tujirudie na kumkataa Mungu. Je, niwaambia kwamba nilipofundisha wiki ile nyingine niliwaambia ya kwamba Mungu alitumia njia mbalimbali. Ametumia njia mbalimbali ili ajulikane na mwanadamu mpaka kumleta Yesu Kristo kama Mwokozi. Na nikawapatia mfano, nikawaambia wakati wa kwanza alitafuta duniani akaona mtu mmoja Ibrahimu. Akamtumia Ibrahimu kama njia moja ya kuweza kuleta uokovu duniani. Na akamwambia nitakutumia wewe kuwa baraka kwa mwanadamu. Jambo la pili, Ibrahimu alipata kizazi ambao ni Israeli, akasema kwamba nitatumia Israeli tena kama njia ya kubariki mwanadamu. Kupitia Israeli tukapata Kristo kama Mwokozi. Anataka tu tumjue. Na baada ya Yesu tuko na kanisa hapa siku ya leo. Na hili kanisa limewekwa hapa na Mungu liweze kufikia watu duniani kwa Injili. Lakini wacheni niwaambie kwamba Bwana, watu wa dunia hii wamekataa kumjua Mungu. Kanisa linateswa. Wacha wakati ambao tuongea miaka iliyopita. Kanisa linateseka. Mtu akisimama mnaelewa vizuri, hata usiende mbali sana. Katika hii mambo ya Islamic State, mnajua kwamba ni Wakristo wangapi wameuliwa. Mnakumbuka vizuri ya kwamba kanisa kwanza ilipoanza, ilianza kule Middle East. Kanisa lile lilikuwa very strong wakati wa miaka ya kwanza ya kanisa, lilikuwa wacha tuache mambo ya kule Corinth, upande wa Middle East ilikuwa ni kule Iraq. Mnapokumbuka hata injili ya kwanza ya Petro alienda kule Syria. Kule kulijengwa makanisa ambayo imekuwa ni minara miaka mingi ya ukumbusho. Yote wamebomoa na wakaua Wakristo wale walikuwa huko na wengine wakafukuza. Hawatakikani. Kule Uchina ambao tunaongea saa hii, mambo ya Uchina ni mengine. Kanisa hata wale saa hii tunasema kwamba kuna revival huko, wanaoperate chini ya kujificha. Wanatafuta wauawe. Unapata kule Urusi kulikuwa na revival. Saa hii wameanza kuwakaba tena na kuua wengi. Tunapoongea hivi saa hii makanisa yanachomwa kule upande wa India. Neno la Mungu halitakikani kufikia watu, na Mungu anataka watu wamjue nyakati hizi zetu. Unasema kwamba Mungu ataangalia tu, haangalia tu akifurahia kuona yale ambayo anatendeka, afanye chochote kuhusu mambo hayo. Yesu akasema kwamba nitawatumia manabii wangu, in the book of Matthew chapter 23 verse 33. Natuma manabii waje, lakini unapata kwamba hata hao manabii mnawaua. Hamtaki walete ujumbe wangu kwangu. Ukweli unakataliwa, tunapenda ule ambao ni uovu.
Mungu afurahii wapendwa, na anaachilia mambo mengine yafanyike. Wacha niwaambie wapendwa, mambo mengine yanafanyika duniani saa hii, nawaambia hayajafanyika kwingine. Wakati huu katika Nairobi na dunia, for your information, kuna mahali ambako watu wanalipa pesa kwenda kuangalia tu watu wakiimba wakiwa uchi. Unalipa pesa, kuna wasichana watakuja hapo wamejisiwa, wanaita stripping. Wanatoa nguo zile wanaweka chini, na anatoa nguo pole pole, unaingia kwenye kile club mahali wako, unaimbiwa kama waimbe wa dance pale mbele usikie mzuri. Hata unafanya vitendo kama hizo, vitu ambao unajua kwamba ni ubatili machoni pake Mwenyezi Mungu. Watu wanafurahia hiyo na kucheka. Mungu mbinguni afurahii na kucheka wapendwa. Anaona kwamba dunia imeingia kasumba ya shetani na tumeanza kufanya mambo ambayo hayamridhishi. Kwa hiyo mambo kama haya hayafurahishi Mungu. Unapata kwamba katika ulimwengu ambao ni wa pornography, picha hizi ambao ni za uovu na ubaya. Wakati huu ukiingia katika internet, hizo ndio vitu zimejaa. Na ndio watu wanapenda mambo kama hayo. Unapata kwamba wanafanya mambo ya uzinifu, mambo ya uzinzi ovyo ovyo. Unapata kwamba na haya mambo ndio watu wanapenda. Na unapata kwamba katika media they like highlighting those things. Inaonekana kama ni mambo mazuri. Wacheni niwaambie wapendwa, Mungu hapendezwi na mambo ambao wanadamu wanaoyafanya. Kuna mambo mengine yametokea. Inaitwa strip, hii inaitwa ni swapping of partners. Unapata kwamba mume ameoa mke wake na huyu naye ameoa mke wake, na haya mambo yanafanyika hata Nairobi hii tuko. Unapata kwamba wameamua wanapenda sana kubadilishana wake. Huyu na kubadilishana wanaume, huyu anachukua gari, unasikia kwamba ameenda mahali fulani, maybe kwenda kutembea kama kule Maasai Mara. Wataenda waingie kwenye hoteli, waenda waingie kwenye hoteli nzuri huko, wakae huko. Lakini unapata kwamba kila mtu atatembea siku hiyo na mke wa mwingine na mwingine achukue ule mwingine. Haya ni mambo ambayo ni ubatili inafanyika, na sio hapa peke yake, in the world brethren. Mambo ambayo yanafanyika ukienda mahali kama kule Netherlands, utaamini. Wanaenda kufanya shopping katika dirisha hivi, unaulizwa ni nani unataka. Na Mungu wako anaangalia tu, mnasema kwamba God is very happy. Anafurahia sana mambo kama hii ikifanyika. Wapendwa, hebu niwaambieni kwamba Mungu anakashirika. Na mnakumbuka kwamba yaliyofanya Mungu amalize Sodoma na Gomora ni mambo haya. Na sasa sisi tumepita hiyo kiwango, tumeenda kiwango kingine. Hebu nasema kwamba he is very happy. The grace of God is upon us. Unajidanganya mwenzangu. Yule Mungu alikuwako ndio bado yuko. Neema ya Yesu inafanya kazi na anawalinda wale ambao wanampenda. Anawatunza wanaompenda. Lakini lazima dunia ifike mahali ijue kwamba kunaye Mungu. Saa hii ninavyoongea na ninyi, unapata kwamba hapa Nairobi tunaambiwa ya kwamba vitu kile ambayo inaitwa sex toys, vitu ambavyo wanadamu wanatumia kuweza kufanya nazo uzinzi, zinakuja, inasema zinakuja zikiwa consignment kubwa kubwa, hazikai masaa 24. Watu ambao wananunua ni watu gani? Sio watu ambao wanadamu tunawajua. Wanachukua sex toys, anaenda kufanya nao uzinifu badala ya binadamu. Na hiyo ni vitu ambayo inafanyika katika Kenya hii na kwingineko duniani. Mahali kama China huko ndio manufacturing ziko zile kubwa, factory zile kubwa. Wengine unapata kwamba kama sio hiyo wanatumia vibrators. Akina mama wengine wale wamepotoka wanatumia vibrators, hawahitaji wanaume tena, wanahitaji kutumia vitu kama hizo. Halafu unasema kwamba niko sawa. Mungu akiwa mbinguni anafurahia kwamba yale ambayo tunayafanya yanampendeza. Wapendwa, kuna mahali inafikanga hata Mungu anakanyanga mbriki, anasema kwamba it is not going to be so. Na unapata kwamba vitu ambao watu wanafanya ni vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Nataka mnielewe wapendwa. Ujumbe huu namwaufundisha. Na nikaanza kwa kusema kwamba tunahitaji tumjue Mungu wetu, kwamba ni Mungu si binadamu wapendwa. Wayahudi wale ambao wako serious na Mungu hata hawaandikangi jina la Mungu incomplete. Akiandika God anaandikanga G, anaweka dash D. Sababu ya heshima. Hawezi taja jina Jehova. Maandiko Mungu anasema kwamba msitaje jina langu bure. Mnamfanya kama ni rafiki yako. Unafanya kile ambao unataka machoni pake Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba mimi ni mtakatifu, mwe watakatifu kama mimi. Na mnafanya kile mnataka. Na niliwaambia mwanzo, hii dunia iko na mwenyewe. Sio wewe ambao umesoma sana, sio ambao umetajirika sana na mali ya yule ambaye amekupatia. Hapana, he owns everything. Na anasema ya kwamba vile ambavyo mnakaa inipendezi, he will stop things ndiye aweze kuwajulisha ya kwamba there is God in heaven. Na kwa hivyo ndio sababu tunasema hivi. Nataka tuangalie ni maandiko ambayo tumeisoma sana, si kitu ambao tunaifanya kwa wakati huu. We have read this, na saa hii kanisa, nashukuru kwamba kanisa la Kristo hapa Kenya tumekuwa kwa maombi na tunaendelea kumngojea Bwana kwa sababu ya jambo hili, lakini nataka tuweze kukumbushana somo hili sababu ni muhimu. Maandiko inasema hivi, na nataka usikize vile Deuteronomy chapter 28 inavyotuambia napoenda kumalizia. In Deuteronomy chapter 28 Usome katika mstari wa 58. Bwana anasema hivi. Anasema, if you do not carefully observe all the words of this law that are written in this book, that you may fear this glorious and awesome name. It's written in capital, the Lord your God. Then the Lord will bring upon you and your descendants extraordinary plagues. I want you to hear that. Extraordinary plagues, great and prolonged plagues, and serious and prolonged sicknesses. Moreover, he will bring back on you all the diseases of Egypt, of which you were afraid, and they shall cling to you. Also, every sickness and every plague which is not written in this book of the law. Mungu anasema kwamba tusiposikia sauti yake, tusipomtii sisi, anasema kwamba hizo tauni tumeona kwa Biblia na zingine ambao hazijaandikwa hata katika Biblia atazileta. Anasema zingine ambao ni extraordinary, za ajabu ajabu kama hii ambayo imeshinda wanasayansi. Watakaa ndio wajue dawa itatoka wapi, isipokuwa tukitubu tufanye vile Bwana ametuambia, Mungu aingilie kati. Wapendwa, wacha niwaambie, twahitaji tunyenyekee mbele za Mungu. Anatuambia kwamba msiponitii, msiponyenyekea kwangu, tauni zitakuja zingine za ajabu ambao hamjawahi sikia, hata hazijaandikwa popote, na zitakuwa sio za wakati mchache. Bila unafikiri itachukua miezi mbili, itachukua wakati mrefu zaidi. Kwa hivyo naomba wapendwa, tuweze kuelewa ya kwamba Mungu hufanya mambo kama haya ili watu wajirudie. Je, watu watajirudia kweli au wataendelea kufanya mambo yao? Bwana awabariki sana. Asante. Niweze kufunga kwa maombi, na nikifunga kwa maombi pia niweze kukaribisha yule angependa kumpatia Yesu maisha yake. Bwana Yesu, naja mbele zako wakati huu nikikwambia asanti kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umenipatia kushiriki neno lako na watu wako. Ombi ambalo ninaomba mfalme ni kwamba ukafungue macho yetu, ukafungue akili zetu, tuweze kujijua na kujirudia. Mahali ambao tumeinua mikono mfalme, tukapiga vifua vyetu, Bwana ukatusaidie Kristo, tujijue ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tunyenyekee mbele zako. Mwanadamu Bwana ajijue, ajirudie, abadilike, tuweze kutubu toba ya kweli, tuweze Bwana kufanya yanayokupendeza, ndivyo uweze kutuondolea tauni ambayo iko kati yetu. Naomba katika jina la Yesu, yanayotendeka kwa wakati huu dunia nzima iweze kuwa ni fundisho ambayo itatuvuta karibu na wewe. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kwa hiyo nauliza kwamba kama uko pale, unaweza kuwa uko nyumbani au mahali pengine popote, unaposikiza haya mafundisho, najua kwamba hata moyo wako unaguswa uweze kumpatia Yesu maisha yako. Na kama ungepata kutaka kumpatia Yesu maisha yako, ningependa kwamba uombe hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako, nimemkataa Shetani leo, nimeamua nikufuate, unikubali kama mtoto wako. Ondoa jina langu kutoka katika kitabu cha mauti, uniandika katika kitabu cha uzima. Nitakuishia maisha yangu yote. Naomba unipatie neema na nguvu ya kufuata. Kutoka siku ya leo, mimi ni mtoto wako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kwa hiyo mawaidha ambayo nitakupatia ndugu ni kwamba, au dada, unapoomba hilo ombi, hakikisha kwamba kama hauishi karibu na kanisa letu la Kasarani Pefa, makanisa ya Bwana mahali watu wana injili inahubiriwa kwa ukamilifu ni mahali kwingi. Utafute mahali uende pale ujijulishe, useme kwamba umeokoka, alafu utashikwa mkono na uweze kuishi maisha haya ambayo umeyaanza ya baraka. Bwana akubariki. Amen. Tukutaneni wiki ijayo.
Wĩ Ngai wa mana mwĩhokeku, nĩ weira ũmũthĩ rũciũ na ndũcenjagia, naguo hinya waku nĩ mũnene ũũ atĩ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ hinya ũcio. Mũgambo waku nĩũkĩrĩte wa marurumĩ.
Gũtirĩ ũkũrema, gũtirĩ ũndũ mũritũ.